Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Diamond kuweza kutoka Tanzania na kuelekea kule chini South Africa kimeweza kutafsiriwa kwamba ni kitendo ambacho kimeweza kumuumiza sana roho Tanasha, na kiukweli as you know kwamba Diamond ndiye aliweza kumpa platform kubwa sana Tanasha, lakini pia Diamond wameweza kufanya vitu vingi sana na Tanasha. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kama ameweza kumkosea heshima Tanasha Donna Oketch. As you know kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi naye pia ni mwanamuziki na anafanya kazi zake vizuri, lakini pia wimbo ambao aliutoa Tanasha Donna Oketch unaenda kwa jina la Complicationship, ukimaanisha ni ugumu, yani ugumu wa vitu ambavyo unavifanya. Kwa mfano mtu unampenda lakini yeye anaonyesha kwamba hajali na wala hana mpango na wewe. Na pia inasemekana katika wimbo huo kuna baadhi ya mistari imemlenga moja kwa moja Diamond, hii ikiashiria kabisa kwamba Diamond na Tanasha hawako sawa sawa. Na kingine ni kwamba Tanasha inaonekana anachokitaka ni msimamo tu wa Diamond kuonyesha kwamba yuko naye au hayuko naye. Sasa ni kama Diamond ameonekana kumuonyesha wazi Tanasha kwamba yeye sasa hivi yuko na Zari kule nchini South Africa. Lakini pia ni kwamba Tanasha anahitaji muda mwingi sana na Diamond, lakini cha ajabu ni kwamba Diamond anaonekana kutojali na pia kuamua kufanya vitu vingine. Ameweza kuonyesha video akiwa amefika kule nchini South Africa, lakini pia akiwa amepokelewa na Zari, lakini pia mapokezi yake yameonekana ni tofauti na kila mtu ameshangazwa sana na jinsi ambavyo Zari ambaye alikuwa anasema kwamba yupo na mtu mwingine, lakini kwa kipindi hiki anaonekana yuko na Diamond. Kwa vyakula ambavyo aliandaliwa Diamond, kiukweli hata ungekuwa wewe lazima udenda ungeweza kukudondoka, kwa sababu ni vyakula ambavyo ameweza kuandaliwa Diamond, ni vyakula ambavyo ni vya classic, au sio? Ni vyakula vitamu. Na as you know, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwamba Zari aliweza kujitanda ushungi mweusi, lakini pia aliweza kuonyesha kwamba amejisitiri kutokana na jinsi ambavyo mwezi huu mtukufu unavyozungumza, unavyoelezea kwamba inabidi watu waishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu. Sasa kwa jinsi ambavyo Zari ameweza kubehave, lakini pia amezidi anavyomtreat Diamond, inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna mapenzi ya dhati kati ya Diamond pamoja na Zari. Lakini inaonekana Diamond ni kama ameonyesha ashashtukia kitu kwamba kitu alichokifanya sio kizuri na pia kinamuumiza sana Tanasha, na ameonekana kutokuposti tena picha akiwa na Zari karibu. Inasemekana kwamba ameweza kukodi hoteli na huko kwenye hoteli ndio atakuwa anafanya shughuli zake. Lakini sasa ni kwamba ni kama anataka kumapologize Tanasha kwa sababu hakutaka kuendeleza tena picha ambazo zingekuwa ni za mitego mitego, na pia mitandao ya kijamii ikaweza kusimama na pia kuweza kuwazungumzia upya na penzi likarudi tena kama zamani. Sasa haijajulikana kama Diamond na Zari wamerudiana kwa sababu bado hawajathibitisha wenyewe, lakini pia Zari kila alipokuwa anafanyiwa interview alikuwa anasema kwamba hawezi kurudiana na Diamond, na Diamond mwenyewe akiulizwa anasema kwamba Zari yupo na mahusiano yake kule South Africa, lakini bado haijajulikana kwamba Diamond kweli yuko kule nchini South Africa au anawatega watu kwamba hayuko na Zari, lakini kiukweli yuko na Zari. Sasa shida inakuja ni moja, ni kwamba Diamond anaonyesha kwamba anaweza kwenda kwa mwanamke wake yoyote aliyezaa naye kwa muda wowote ule pasipo kuwa na tatizo lolote. Lakini sasa ugumu unakuja ni kwamba Tanasha anahitaji Diamond aweze kumkea mtoto wao Naseeb Junior, lakini sasa inavyoonekana ni kwamba Diamond yuko na Zari, lakini pia yupo na wanaye Tiffah pamoja na Nillan. Ni kitu ambacho kinamuumiza sana moyo Tanasha, lakini pia kinamfanya aweze kujisikia vibaya. Kwa hiyo kitendo cha Zari kutoposti picha nyingine pengine inaonekana kama Diamond amemwambia bwana Zari asiweze kuposti chochote kwa sababu hiki kitu tunachokifanya pengine sio kweli au ni kweli, lakini kuna mtu ambaye anatazama kwa muda wake mwenyewe, anatazama kitu kinachoendelea huku nchini South Africa. Kwa hiyo inaashiria kwamba Diamond ameweza kumwomba msamaha Tanasha kwamba amekuja tu kwa ajili ya kufanya album Na sio kitu kingine. Kwa hiyo asije akafikiria vibaya kwamba ameenda kukutana na Zari kwamba ameenda kurudiana, hapana, ila ameenda kwa ajili ya program nyingine. Shida inakuja ni kwamba wako nchini South Africa na anasema amekodisha hoteli na vitu kama hivyo. Je, haiwezekani Diamond kumpigia simu Zari aweze kwenda kumtembelea katika hoteli hiyo? Lolote linaweza kuwezekana. So dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, una share, like na